Mimi ndani niko na Tina, au sio? Tunakusogezea hapo maunyama. Umesemaje Tina ufea kwa niambiaje?
Nilikuwa nakwambia maunyama lazima yaendelee humu ndani. Yeah.
Niambie kile ulichokuwa niambia ufea. Oh, Tony mara oh. Ah, nikasema mimi bana Tina, unaniambia mambo ufea kweli? Si niambie onea.
Mbona kama unanimezesha maneno?
Ah ah. Kweli Tina?
Ah.
Tukitoka ufea hapa sasa unaanza kuniambia Tony si nini, mimi nakuwa sikujibu.
Wilkie, nimeongea maneno hayo mimi.
Nakuwa sikujibu kweli. Sasa kama unaonea wivu, unaonea hao nini wanasema aibu hao gani? Haya. Mimi ngoja ni kuache, lakini baadaye ukiniuliza sikujibu. So sasa hivi bana nilikwambia tunakuja kupiga story na Vally Music, au sio? Na sasa hivi bana ndo time. Inabidi tupige naye story hapa faster, then tutakuja kukupa habari njema kabisa, habari nzuri kabisa. Hii habari ni kwa ajili yako mwanamke, mdada, mama. It's loaded to siku ya mwanamke ulimwenguni. We got good news kwa ajili yako. So inabidi kwanza tupate good news kutoka kwa Vally Music ambaye huyu kimsingi anakaa zake Uingereza. Unanisoma? Ila ni mzaliwa na ni origin yake kabisa ni Zimbabwe, Africa. Ila yuko huko Unyamwezini, majuu. Sijui umenielewa? Vally anaitwa Vally Music kama jina lake la usanii, lakini pia hiyo ni jina lake la nyumbani kabisa, official name kutoka serikalini as Vally. Umenielewa? Kwa wakati ajitafuta tafuta kujipata na nini, atafute jina lake ambayo atalitumia officially kama jina la kisanii.
Yeah.
Watu wakamshauri, mbona wewe ni mziki afu jina lako ni zuri, why don't you call yourself Vally Music? Okay, so ikawa kuanzia pale ni Vally Music na vitu kama hivyo. Sasa hivi anafanya vizuri sana na joint yake mpya inaitwa Mali. By the way, imelia sana hapa kwenye zege la Times FM, au sio?
Yeah.
So leo napiga naye story hapa kidogo, at least atuambie kuhusu Mali. Hiyo joint ni ngoma ambayo imeachiwa sasa hivi juzi kati hapa, umenielewa? Na of course TonySixteen is one among my favorite tracks kabisa. Nataka nijue kitu gani ambacho kilimpush aandike hii ngoma, na kwa kile ninachokielewa mimi baada ya kusikiliza ule wimbo nimekuja kuelewa kwamba Mali anaongelea mali ambayo wewe unaijua, pesa, mali, possessions, umenielewa?
Mali mali hii. Yeah.
Ndio nilichokielewa. So sijajua kama ndicho alichokimaanisha pia.
Umejiongeza.
Umenisoma? Tuko na Mali hapa, inabidi atujibu. So I mean, tuko na Vally Music, sorry. Inabidi atujibu kuhusu joint yake inaitwa Mali, au sio?
Yeah.
So Vally, Mali is your recently released and it's among of my favorite tracks currently. Seriously, and I'm serious, it's my favorite track. It's good track. So I just want to know what pushes you to write the song. Like, what was the inspiration behind to write that song? Vally.
What can I say about Mali? It's definitely one of my favorite records as well. Thank you so much, Times FM, for spinning it. I think Mali, it's just the essence of everyone's life. Mali means money. Mali means money in Ndebele, in Zulu, and in a lot of languages. So Mali is that pesa, as you guys say in Swahili, and it makes the world go round. It's what we chase every day. It's what people hustle for. It's what people strive for. So this song was really inspired by the drive and the hustle, and just knowing what obstacles people have to go through to get money. This is what inspired that record. It's very personal to me in terms of it's a very emotional song. I had to reach deep, deep, deep inside to get my drive and my inspiration. And for this track, I was also inspired by the likes of Busi Mhlongo, who was an amazing urban Zulu artist. So I had to just dig deep into what is the message that I want to share with my fans. And that's what I did with the song.
Umeona sasa, mimi nilisema mali ni fedha, ni nini, possession, na amesema hivyo.
Yeah.
Exactly. Alikuwa anaongelea the way ambavyo kila mtu ana ndoto za kuwa na pesa, kila mtu anapambana ili aweze kufikia malengo yake na vitu kama hivyo. Ndicho alichokiaddress pia kwenye hiyo joint yake inaitwa Mali. Okay, nataka nijue kutoka kwa Vally Music, ni msanii gani ambaye anamuinspire sana na ni msanii gani kutoka East Africa ambaye amekuwa akimfuatilia, anamkubali na anaelewa kile ambacho anakifanya. So Vally Music, is there any artist who inspired you in your music from East Africa? And I just want to know, who is your favorite artist from Tanzania? You know, we are doing music. We got artists. Like, who That artist you are listening the most from Tanzania, but don't forget to tell who is your inspiration in music. Vally.
My favorite artist from Tanzania is most definitely Diamond Platnumz. I just think he's so talented. I think he's so ambitious. I think what I like about him is the way that his music crosses over. You may not understand the language, but music is supposed to do that. It's supposed to touch you even if you don't know what it means. And I think that's what I appreciate about Diamond Platnumz.
All right. So Simba, Diamond Platnumz, man, hilo ni swali letu common kabisa.
Yeah, Simba.
Wanajua tukifanya interview yoyote ile international ya nje ya Tanzania, lazima tuulize pia game yetu inaendaje, unajua tujue kama wanatusikiliza, ngoma zetu zinavuka.
Yeah.
Sema Diamond, Harmonize, Alikiba, majina yamekuwa yamejirudia sana, unajua yani kila ukifanya interview na msanii wa nje asipomtaja Diamond na Harmonize na Alikiba, atamtaja basi Diamond, au atamtaja tu Harmonize, au atamtaja tu Alikiba, umenielewa?
Itakuwaje sasa? Yeah.
Hatuna, sijui nisemaje, but tuendelee kupush.
Yeah.
Umenisoma?
Mhm.
Tuendelee kupush. Kitu ambacho nakipenda kutoka kwa Vally Music, she's doing a lot. Yani anafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo ukiwa unafanya vitu vingi na unafanya kwa moyo, kuna sehemu nyingi zinakuona na zinakusupport pia. Umenielewa?
Yeah.
So Vally Music amefanikiwa kutokea kwenye platforms tofauti kubwa Afrika ambazo zina push na kusupport artists na celebrities tofauti. Kwa mfano, amewahi kutokea kwenye magazine ya BBC Africa, Vox Africa, umesoma? Ni platforms kubwa ambazo kiusanii, msanii akitokea huko ni kitu noma, inaendelea kumuonesha kwamba ana kitu tofauti na ni mkubwa. So Vally, your music has been featured on platforms such as BBC Africa, Vox Africa. I just want to know from you, how do you feel about that? How do you feel as an artist though?
Yes, I mean, it's so exciting. My music has been on BBC Africa, Vox Africa. I was featured on GQ, Glamour Magazine. I'm just excited. Like, I've been on so many amazing platforms, and I think it's just a testament of how much work I put in. I work so hard to make my music, and I'm just proud. For me, it's almost like a trophy when I see myself on a certain platform like BBC Africa, and just that testament to say, you know what, you worked hard and well done. So for me, it's also a signal to just keep doing what I'm doing and keep growing and going. I can't rest now. This is only the beginning for me.
Wow, for sure. It's just like a trophy. Kwake anachukulia ni kama ushindi, ni kama amepewa tuzo, ni kama amepewa kombe fulani baada ya kile ambacho amekuwa akikiweka kwenye muziki wake. She has been suffering, like she's been putting a lot of work kuhakikisha muziki wake unafika pale ambako yeye anatamani ufike. So hard work pays. Unaambiwa ukifanya sana kazi vitu vinatokea, si ndio?
Yeah, watu wanaona pia.
Ndio kama hivi kwa Vally Music amekuwa akitokea kwenye platforms tofauti kubwa kwa sababu tu anafanya kitu kizuri. Nilikwambia before pale kwamba unaweza ukawa unafanya hichi kitu ambacho unakifanya nje ya taifa lako na ukawa comfortable, umenielewa?
Yeah.
Ni Vally pia inatokea hivyo. Vally kama hivyo nimekwambia yuko zake Uingereza, ila kwao ni Zimbabwe, but she's doing music, anafanya akiwa huko Uingereza na watu wanamsupport na anafanya vizuri. Kwa nataka nijue kutoka kwake, like how does it feel, Vally Music, making music in a foreign land, like far away from your home? How does it feel? Is there any support you get from there?
Well, I think the thing is, I don't really see England as a foreign land. Like, I know, as I mentioned earlier, for me, this is where I grew up. This is where I spent like my high school education. This is where I got my degree in university. This is where I learned how to become an artist. So the land doesn't feel so much foreign. And I think this is why I fuse my music. I love being African, but I also like that I grew up in London. I'm a blend of both. I am both. I represent both cultures, and this country has welcomed me with open arms. Some of the platforms we just spoke about, this country gave me those opportunities, and it's giving me the opportunity right now to make all the amazing music that I make. So no, this is definitely home, and the world is a global playground, and I can't wait to be in every space.
So who am I to deny that? Yo man, anakwambia yeye kukaa zake huko England na nini hakumzuii kufanya chochote, kwa sababu kama nilikwambia before, amekuwa huko, amesoma huko like secondary, chuo nini na mishemishe zake ziko huko. Kwa hiyo yeye anakwambia haichukulii England kama ni sehemu mbali na nyumbani, anaichukulia kama nyumbani kwa sababu ambacho anakifanya pia music, anapata support kubwa sana akiwa kule England. So kwake ni kama ni nyumbani kwao pia, but anajisikia vizuri sana kutokea Africa na ana represent both cultures, African na za UK kule ambako yupo. Umenielewa? Ni kitu kizuri, nimependa. So kitu cha mwisho kabisa nataka nijue ni ushauri gani ambao wanaweza akawapa wasanii, especially wale ambao wanachipukia wanakuja, kwa sababu unajua leo ni Ijumaa, siku ya ripoti ya mtaani ya kitaa, umesoma. So anatuambia hapa Vally Music ni nini ambacho angependa kuwashauri wasanii, especially wale ambao wanataka kuwa wakubwa hata kufikia levels ambazo amefika. So Vally Music, lastly, I just want to know, how can you advise upcoming artists who looks at you as an inspiration? What have you have for them? What do you have for them?
I would advise upcoming artists to go for it. I am just like you, how I started. I just put the work in. I turned up where I needed to turn up. If I needed to do a YouTube video, I did. If I needed to be in the gym, I did. I'm someone who's not afraid to send messages to people and say, hey, I admire your work. I want to work with you. So if you want to be an artist like me, go for it. If you want to be an artist like myself, man, go for it. Don't let anyone tell you no, and only you can stop you from making your dreams come true. Thank you so much, Times FM, for an amazing interview. Guys, my fans can check me out on my social media. My Instagram is at Valee Music, VALEE underscore music. Twitter at Valee Music.
Good evening, good evening, Vally Music, all the way from England as for now, but she's originated from Zimbabwe. She's our very own African. I like the vibe, I like the way she's explaining herself. So tumefurahi kupiga naye story, au sio?
Yeah.
Yeah, man.